Wanafunzi, walimu, kazi kwenu, tusukume gurudumu la taifa. Kwingineko, ilikuwa ni siku ya mahangaiko kwa ndovu saba ambao walitoroka msitu wa Mlima Kenya na kuvamia mashamba ya watu kutoka eneo la Barguret baada ya wenyeji kuamua kulipiza kisasi kwa kuwashika ndovu hao mateka. Na la kushangaza mtazamaji ni kuwa jibu la maafisa wa KWS kwamba magari yao hayana mafuta walipoitwa kuwashunga ndovu hao saba liliwakasirisha zaidi wenyeji hao ambao waliolalamika kuwa wamechoshwa na ahadi tupu za KWS za ulipaji wa fidia. Wakazi hao waliapa kutowaachilia ndovu hao kutoka kizuizini hadi KWS walipe hasara ambayo iliyosababishwa nao. Carol Nderi anatuarifu zaidi.
Baada ya mashamba yao kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na ndovu saba kutoka msitu wa Mlima Kenya, wakazi wa eneo la Barguret Kieni waliojawa na ghadhabu waliamua kuelekeza hasira yao kwa maafisa wa KWS na ndovu wenyewe, haswa baada ya KWS kuwa kera zaidi kwa majibu yao ya hapo jana usiku.
Tukaita Games Reserved, wakatuambia gari zao hazina mafuta.
Hii mandovu hii inatusumbua sana, inaenda inaharibu mahindi, inaenda inaharibu hata miwa, inaenda inaharibu kila kitu. Sasa mimi sina kitu. Nilikuwa tu sasa mimi nimeenda hivi na hii ng'ombe yetu imesikia njaa sana hata inaanguka.
Mwanzo wakaamua kuwarejesha ndovu hao hadi walikotoka ndani ya msitu wa Mlima Kenya. Ndovu wakaanza kukimbizwa na wenyeji, shughuli iliyochukua muda wa saa 8. Ikawa ni sarakasi ya aina yake, kwani baada ya muda maafisa wa KWS wakaingilia na kujaribu kuwachukua ndovu wao, lakini wakiwaelekeza upande mmoja na wenyeji wanawakanganya na kuwaelekeza upande tofauti kabisa. Hali ikawa ni hii kwa muda. Wakati wote huo ndovu wamechoka kwa kukimbizwa na bila shaka kukabiliwa na makali ya njaa. Hatimaye wenyeji hao baada ya kuchoka pia wakaamua kulipiza kisasi kwa kuwazuia ndovu hao mahala pamoja katika shamba lijulikanalo kama Tambuzi. Wakazi wakawazingira ndovu hao saba katika shamba hili na kuwazuia kutoka hadi pale KWS itakapowalipa fidia kwa hasara ya uharibifu wa mimea katika mashamba yao, kwa madai kwamba shirika hilo limezoea kuwahadaa kuwa litawalipa fidia kila kunapokuwa na uvamizi, lakini ahadi hizi huambulia patupu.
Watu wa KWS wanakuja, wana form, wanajaza, wanatuambia watatulipa na hakuna kitu tumewahi.
Hao wote unaona hata wengine huko venye wamelala ni kuchoka kufukuzana na ndovu. Yeah? Saa uniambie kaa wewe. Saa kaa hizi viatu zingine zimeraruka usiku. Juu ya kufukuzana tu na ndovu hapa hapa.
Na japo KWS ilidinda kuzungumza nasi, afisa mmoja alisema wanasubiri usiku utakapowadia na wenyeji hao watakapochoka kushika doria, ndiposa wawaachilie huru ndovu hao walioshikwa mateka. Carol Nderi, KTN, Barguret, Kieni.